Awali ya yote tunapenda sana kumshukuru Mungu na kuwashukuru vile vile kwa kuja, maana najua wakati tulianza safari yetu ya East Africa Gospel Music Award tulianza na Mungu, tukaanza vile vile na nyie mkaja mkatusapoti watu wa media. Kwa hiyo kwa siku ya leo nina mambo matatu tu. La kwanza ni kutaka kuwashukuru partners wote ambao wametusupport kuanzia tulipoianza safari, media wakiwa mojawapo ya partners ambao mmekuwa media mbalimbali, mlitusapoti sana katika tulivyoanza Artist Connect, ilikuwa tarehe 27 Februari. Baada ya hapo tukaenda kwenye launch tarehe 2 mwezi wa 5. Hata tulivyokwenda Kenya, media za Kenya zilitusupport, na tulivyokwenda Uganda vile vile tuliona support kubwa sana. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru waandishi wa habari, tunapenda kuwashukuru our media partners, tunapenda kuwashukuru wale ambao walitusaidia kufanya event zote, kwa sababu kufanya event sio rahisi, gharama ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo partners wetu kama Revolution Events, Hugo Domingo, kwa hiyo na wengine wote, Cavis, nikiwataja hapa hatuwezi kuwamaliza. Wakina kakangu Davis Mosha, napenda vile vile kumshukuru, na pamoja na Delina Apartments, Golden Tulip, The Superdome, ya kuna kwaya watumishi ambao walisimama madhabahuni kwa ajili ya kuimba na kuperform siku hiyo Neema Gospel, na wengine wote, na mtumishi Levixone kutoka Uganda. Kwa hiyo ni watu ambao tungependa sana kuwashukuru. Vile vile ningependa kushukuru serikali yetu kwa kutushika mkono, hususan BASATA walikuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba hili jambo vile vile linafanya nini, linakwenda. Tunapenda kushukuru serikali ya Uganda, National Cultural Forum na yenyewe ilitusupport wakati tulivyofika pale, walitupokea kwa ukubwa zaidi, tukafanya Artist Connect kule. Kwa hiyo tunapenda sana kuwashukuru. Tunapenda vile vile kushukuru serikali ya Kenya na wenyewe na waandishi wa habari wa Kenya, kwa sababu tulivyofika tu pale airport media ilikuja ikatupokea. Kwa hiyo tunapenda sana kuwashukuru kama Watanzania. Kazi nadhani waga tuna mioyo ya shukurani na hospitality. Kwa namna hiyo ndio maana tumewaita siku ya leo kuwashukuru. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi hii safari inaendelea.